We begin now. The United Republic of Tanzania has sworn in its sixth president, Samia Suluhu Hassan, at a military stadium in Dodoma. The ceremony was attended by presidents and leaders from various nations and marked the beginning of efforts to restore peace in Tanzania following protests witnessed after the elections. Edward Nyamu kicks us off tonight.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Finally, the United Republic of Tanzania has its sixth president after political tensions sparked unrest soon after the conclusion of the election. As it is tradition after a victory, President Samia Suluhu began by inspecting a guard of honor before being presented with the instruments of power, which included a shield and spear symbolizing the start of her leadership.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
The swearing in of Vice President Emmanuel John Nchimbi followed.
Mimi Emmanuel John Nchimbi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
In her inaugural speech, Ms. Suluhu congratulated those who voted for her and issued a warning that her swearing in marked only the beginning of confronting her opponents following the chaos witnessed during and after the elections.
Ni vyema tutambue kuwa uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali ni mchakato wa msimu mmoja tu ndani ya kipindi cha miaka 5. Muda mwingine wote maisha lazima yaendelee. Hivyo basi, jukumu letu sote kwa pamoja ni kujenga nchi yetu na kuifanya kesho yetu iwe bora zaidi kuliko jana yetu. Niwasihi tuendelee kuilinda itikadi yetu ya umoja na mshikamano.
President Suluhu also dismissed claims that the protests were organized by Tanzanians, saying they were incited by citizens from other countries.
Ndugu zangu wote tunaitakia mema nchi hii, tumesikitishwa na kuhuzunishwa na matukio ya uvunjifu wa amani, upotevu wa maisha na uharibifu wa mali za umma na mali za watu binafsi kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini, hasa kwenye majiji na miji. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea.
Suluhu inauguration stirred debate as only a small number of Tanzanians were seen attending, mostly leaders, a situation attributed to the recent unrest. She vowed to restore peace through dialogue.
Ndugu zangu, nitumie fursa hii kutoa onyo kama mama, kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani, na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na gharama zozote. Niwasihi wa Tanzania tuchague hekima badala ya ghadhabu, busara badala ya mihemuko, upendo badala ya chuki, uvumilivu badala ya vinyongo, umoja badala ya mgawanyiko.
In 2014, Samia was elected deputy chairperson of the Constituent Assembly, tasked with drafting the country's new constitution.
Suluhu later became Tanzania's first female vice president following the 2015 general elections after being elected on the Chama cha Mapinduzi ticket alongside the late President John Magufuli, and eventually assumed leadership of the country following Magufuli's death. Edward Nyamu, KUTV.